Jumapili.
Nilikuombea kupandisha nyota.
Ndio uliniombea hapa. Ndio.
Ehe.
Na ukasema nyota zangu ziko 7, kwa nini sifanikiwi?
Eh. Ndio.
Sasa Jumatatu nilikuwa kazini.
Eh. Baada ya Jumapili.
Baada ya Jumapili.
Ehe.
Kwa hiyo tukawa tumetofautiana kidogo na meneja wangu wa Dar es Salaam.
Ndio. Ah.
Lakini sasa wakati narudi nyumbani ile jioni nikasikia mpaka analia.
Eh. Paka.
Ndio.
Ehe.
Mpaka analia, lakini mimi sikujua kama nikaingia kwangu.
Ndio.
Nikafika nikafungua mlango wa kwanza, nikafungua mlango wa pili wa sebuleni.
Eh.
Nikaweka vitu vyangu sasa niingie chooni.
Eh. Ndani kwako.
Ndani kwangu kabisa.
Aha.
Sasa dirisha langu la chooni yani limezibwa, maana sasa niliogopa jirani yangu akanisaidia kufunga.
Eh. Eh.
Yaani nipo sehemu ndogo kiasi cha kwamba ameingia ingiaje.
Aha.
Sasa wakati nataka kuingia chooni, nafungua hivi mlango, nyuma ya mlango ndo alikuwa amejibana huko paka.
Eh. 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 Paka, hebu onyesha.
Ndio.
Hey, ndio huyu.
Ndio baba.
Ndani chooni.
Ndani chooni.
Wewe una nyumba kiasi gani?
Nina room mbili na choo.
Ni rumu mbili yenye choo ndani. Kwa hiyo nyumba ndogo tu.
Ndio, hapo store iko kwa nje, ndio.
Kwa hiyo ndani kabisa.
Ndani kabisa chooni kabisa.
Chooni kabisa.
Kwa hiyo nakawa amejibana nyuma ya mlango.
Yaani ndani wale ambao wana vyoo vya ndani, unafungua nyumba, unaingia ndani ya nyumba, alafu unataka tena kufungua mlango wa toilet, uingie ndani ya toilet ya kisasa hii hapa. Choo cha kukalia naona kabisa.
Kawaida tena.
Okay. Naona paka yuko huko ndani alisha kutangulia yuko chooni. Nani kamweka kapitia wapi na umefunga nyumba? Pete waonyeshe. Na nimemwombea. Nani anakumbuka nilikuwa naombea watu kupandisha nyota hapa? Huyu hapa. Jumapili, Jumatatu tumemuumbua huyu. Nataka nikutangazia naenda kumuumbua huyu wa kwako pia. Huyu wa kwako pia atakamatwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyu anakuroga akashikwa.
Amen. Amen.
Njoo leta, njoo. Sasa ulifanyaje?
Nikakupigia simu.
Eh.
Maana nilikuwa natetemeka, yani siwezi, maana nilirudi tena nikafunga mlango wa chooni.
Eh. Eh.
Nikaingia chumbani nikawa natetemeka, nikawa nakupigia simu.
Eh.
Ukataka kumtuma Toti.
Eh.
Nikakwambia ngoja kwanza nitafute kijana.
Eh.
Kijana hakuwepo, lakini alikuwepo mama wa jirani yangu.
Eh.
Na yeye akaja akasema huyo paka oga analukaga, analiaga sana juu ya bati.
Anazunguka kwenye mtaa mzima.
Sasa yule mama ndo akaja tukafungua, nilipofungua mimi nikawa napiga picha lakini nikawa natetemeka.
Eh. Oh.
Maana nilishua kabisa nguvu, afu nikawa najiuliza mbona nimekaa muda mrefu na kila sehemu sijawahi kuona.
Yuko huko lakini huwezi kuona mpaka nyota, nyota, nyota. Lazima nikisha ngoja leo wengine nitawafungua hapa mtashangaa mtaenda kuona maajabu.
Amen.
Nyota. Na alikuwa anaziriba tu nyota. Ili maana ana nyota sasa anazuia asiende, asizuie asiende. Ndani ya choo cha ndani, choo cha ndani na imefungwa nyumba. Wewe unakimbia unafurahi umetoka ibadani unafungua mlango unaingia unafunga mlango. Alafu nataka kuingia toilet sasa ile unafungua hivi. Unakutana na jamaa nimekaa hapo chooni na utizama hivi. Sema wakome! Sema wakome!
Eh, panda juu, ondoka.
Oh, wewe ingia.
Ana hata kuona ni mshamba. Ngoja nimwagie tena maji.
Alafu hapo umemwagia maji ndo akafanya hivi.
Eh. Nimeombea maji mimi kabisa. Nimekwambia ondoka.